Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga amesema kwamba ataongoza maandamano ya kitaifa endapo serikali haitaweza kutekeleza matakwa ya muungano wa Azimio la Umoja chini ya siku 14. Akizungumza hapo jana alipokuwa eneo la Githurai kule Nairobi, aidha Odinga alidai kwamba aliibuka mshindi katika uchaguzi wa mwaka jana. Aidha, kulingana na Raila anasema kwamba ni sharti muungano ama serikali iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo, na akisema kwamba Raila ameweka wazi kwamba yeye ndiye aliyeweza kushinda kwenye uchaguzi wa mwaka jana. Raila ambaye aliandamana na viongozi wengine akiwemo Bi Martha Karua, katibu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, ambao wameunga mkono kauli ya Odinga wakisema kwamba wako tayari kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa Wakenya ambao walimuunga mkono Raila Amolo Odinga. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ambaye anasema kwamba ataongoza maandamano ya kuhakikisha kwamba haki inatendeka, akisema kwamba Azimio la Umoja waliweza kupata ushindi. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vilevile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254 ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia. Kumbuka kwamba kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga hii leo wanafaa kuweza kuelekea kufanya mkutano mwingine kaunti Kakamega, ambapo watakuwa wanaelekea kule magharibi mwa Kenya ambapo watakuwa na mkutano kule Kakamega. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii yake kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga. Je, maandamano ambayo yanapanga yako sawa ama maoni yako ni yapi? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe.